Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na Tomkaka.
Mama Simba. Okay.
Tomkaka kichwa kikubwa.
Tomkaka mdogo sasa.
Tomkaka mdogo kichwa kikubwa.
Na Tomkaka mkubwa.
Kichwa kikubwa.
Kwa maana yake ni Mondi na mtoto wake.
Ndio Mama Dangote aga anamuita Tomkaka kichwa kikubwa, au sio?
Okay.
Ameweza hapa kumposti bwana, tunafahamu asili bwana ni mwendo tu wa kumposti Tomkaka bwana.
Ya kweli.
Wakina Tiffah apumzike kwanza.
Ipo siku yao wenyewe. Muda walishapostiwa sana. Yaani mwaka jana karibia mwaka wote wanapostiwaga tu. Tiffah sini mwaka karibia wote sasa yani Tiffah sini nini nini Tiffah.
Mwaka jana.
Lakini sasa
Yaani toka kweli kabisa toka nani Tanasha achane na Mondi.
toka nilikuwa napostiwa sana wale watoto mno, wamepata burudani kwa kutoka kwa bibi sana. Kwa ni nyakati tu. Sio kwamba Mama Dangote kuacha kuposti ndio timu zake waanze kusema labda hawapendi wajukuu zake, anawapenda lakini swala la muda tu.
Yeah. Kwamba na wenyewe muda wao ukifika watapostiwa, au sio?
Wataendelea kupostiwa tena. Kabisa.
Sasa amemposti hapa na kuja kusema kwamba Tomkaka na pacha wake.
Ambao ni Diamond na mtoto wake.
Au inawezekana ni Tomkaka mdogo na pacha wake Diamond, au sio?
Yeah.
Huyu hapa akasema kwamba comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba semaje huyu? Naona comment hapa. Huyu anasema kwamba tushachoka na hizo video. Kwani Lukamba kazi yake nini jamani?
Kwamba ameshachoka na za okay, wanataka za OG ambao zile nzuri.
Video labda za simu. Wanataka za kamera.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba mapacha hao, kwa sababu kwamba Nyange family. Mwingine sasa kwamba mama na mwana na mjukuu, ila mkubwa hana baba.
Kwa maana mama na mwana
Mama sasa kwamba mama wa mwana na mjukuu.
na mjukuu
Ila mkubwa hana baba.
hana baba.
Tomkaka mkubwa.
Ndio ambao ndio Diamond hana baba.
Lakini babake baba ya hana baba, alishatangulia mbele za haki.
Babake ashatangulia mbele za haki.
Sio mbaya.
Sio mbaya, kawaida.
Au alikuwa anamaanisha nini?
Maanake labda hajulikani babake.
Sisi
Yaani baba hana. Babake anaye, ila asema tu ameshatangulia mbele za haki na Mwenyezi Mungu amrehemu, ampumzishe mahali pema huko.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba noma na nusu, kwa sababu kwamba pacha gani tena mama? Si tulikubaliana Nasibu pacha yake ni mzee Nyange pekee. Watu wajinga. Kwa sababu kwamba please mama, kaeni na mtoto huyo wa Tanasha milele daima. Kwa sababu kwamba baba na mwana copyright kabisa, sio wa kufeki. Mungu ni mkubwa bwana. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda, kwamba nakupendaga kitu kimoja tu, unapenda vitoto vyako vyote, hongera kwa hilo.
Kwamba anapenda vitoto vyake, vijukuu vyake vyote.
Vyote.
Lakini mbona moja kama vile nguvu ni ndogo sana.
Kwa nani?
Dylan.
Hayo ndugu yangu, hayo ni wewe.
Yeye haoni. Mimi naona nguvu ya Dylan ni ndogo sana kwa Mama Dangote ndugu yangu, tofauti na Jay, Nillan, Tiffah. Huyu kidogo nguvu yake ni ndogo. Labda wanakutanaga sehemu, wanampa hi bibi, mambo poa, anapita hivi. Ili ibaki kwa asili ya kwamba mimi na Hamisa hatuelewani, kumbe wanaelewana. Nilipita sehemu moja nilikuwa nasoma soma wambea walikuwa wanaulizana, akasema Hamisa anapewa matumizi na Diamond 100% kama hamjui, kama tu alivyo Hamisa, ni kwamba Hamisa ndo anadai hivyo, kama ilivyo tu kwa Majizo. Kwa maana yake yani Majizo anamhudumia mtoto wake yule Fantasy 100%, Dylan pia anahudumiwa na babake 100%. Kwa hiyo mnavyoona huku labda eti yeye hahudumii, kumbe
Kwa Hamisa pale hivi alipo, yani anapata pesa nyingi sana.
nyingi sana. Kwa 100% 100% zile ukiunganisha na 200%. Yaani huku 100 huku 100 na kwa 200. 200 mara 200,000 pale, unakuja hela nyingi sana. Kwa kila mwezi anapokea kama milioni 4 hivi. Kila mkichwa milioni mbili mbili, wewe mbili, wewe mbili, milioni 4. Yuko vizuri bana, of course. Hata mimi naaminigi hivyo kwamba Diamond yule mtoto anamhudumia vizuri sana kwa asilimia zote, anapata mahitaji yake. Kisheria, unataka kama singe kwa kisheria pia ingekuwa anafanyaje? Anahudumiwa kwa sababu si mtoto wake.
Kwa yule mtoto Dylan kwa mwezi anakula milioni 2.
Hata zaidi. Hata zaidi ya milioni 2. Nipe tu hesabu za haraka haraka tu hapo hivi. Zaidi hata milioni 2, hata ikawa nusu ya milioni 2 au hata 500,000.
au zaidi ya 100, yani vyovyote tu, lakini si ipo kisheria kwamba itakuwa ilipo shilingi ngapi. Hatujajua ni shilingi ngapi, si laki ngapi, si 500,000.
Okay. Huyu mwingine akasema kwamba hapo pacha wao mkubwa, kwamba hapo pacha wao mkubwa tu ndo kakosekana Mzee Abdul.
Ili wafanane kamili. Wanaongea hivyo Mama Dangote kumkera, si unajua zile mtu nikiongea hivi Mama Dangote sitajisikia, acha niandike hivi.
Kwani Mzee Abdul kweli anafanana na kina Diamond eti?
Yani of course mimi kwa kweli yani mimi alikuwa anafanana, lakini alipokuja yule mzee mdomo si nini masikio yule mzee Nyange ambaye shatangulia mbele za haki, kwa watoto wanafanana na Mondi sana.
Kwa sababu kwamba we mama, hivi unajisikiaje hapo ulipo baada ya kumdhalilisha yule mnyonge jamani?
Bado watu wanakumbushia, hawajafurahia, Hawajasahau.
Kumbe hata hawajasahau.
Huenda huyu hapa hivi hicho kipindi matashtiti yanaendelea, alikuwa anaumwa, hakupata hata nguvu za kuja comment, yani ile anatamani, yani sina hata hela kwenda kununua bando, nina hela ya kununua dawa, acha tu ipo siku tu. Kwa maana yake akiingia sasa kwenye page ameshapona, lazima akumbushie. Lakini wale ambao walianza naye Mama Dangote kidogo nguvu imeenda inapungua sasa hivi, ile kumuongelea Mama Dangote, unajisikiaje kumkataa mzee, huenda wanapungua watu sasa hivi. Lakini waliobaki ni wale moja moja ambao taarifa wamezipata hivi karibuni au walizipata ila walikuwa wanaumwa, kwa sababu nitakomentije sasa mimi, wanaendelea kukumbushia.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha nije mbio kabla ya muuza akaunti na dawa zangu za kiume ajaja. Kwamba na dawa za nguvu za kiume ajaja.
Nguvu za kiume, wale wanaokuja wanatangaza matangazo ya nguvu za kiume.
Sasa kwamba proud of you grandma, kwa kwamba hey, jambo hapo, kwa kwamba Nasibu Junior, kwa kwamba so Diamond think if he is musician even all his kids want to be like him. Yeah.
Mondi kwa kuwa ni msanii anafikiria
Kwamba so Diamond think kama anafikiria kwamba kwa vile yeye ni msanii anadhani kwamba hata watoto wake pia watakuja kuwa wasanii.
pia na wanangu, hata watoto wangu watakuwa wasanii.
Lakini unaweza ukawatengeneza.
Yeah.
Si mtoto anaweza katengenezwa?
Unamtengeneza kabisa, ni anakuwa kabisa, yani unavyotaka wewe. Tunaona wapo wengi sana. Mtu labda mimi ni mtu fulani labda ni mcheza mpira. Kwa mfano yule Ronaldo Junior, yule mtoto wa Ronaldo. Yani naye babake kamforce mpaka sio ni mcheza mpira. Yani hivyo tu, yani wewe mwenyewe utakavyomtengeneza. Kwa hiyo hapa Nasibu Junior anaonekana naye anataka babake amtengeneze kuwa mwanamuziki.
Huenda.
Huenda ndio maana vifaa kama hivyo nini anajitahidi anamnunulia nini ili mtoto avizoee.
Tifa tayari kashaimba.
Tifa kisha staki. Nilikuwa naona jana kwa sema kwamba Diamond anavyopenda kiki. Tanasha akishaondoka hataki apoe, ataachia ngoma ya staki ya Tifa na yeye ili story iendelee kubalance, yani kama mimi asivi ni mwendo wa kiki tu. Kwambia ndio maana kwamba hatutaki kiki Diamond asivi, mshakuwa mtu mzima. Watu wanamwambia hivyo, wanamshauri. Lakini sio kiki hiyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa itapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.